Vipi? Mbona makelele kwa watu usiku?
Abi, ina maana unatoka na mama na nyumba wetu?
Kumbe ulitaka toke na wewe? Ulikopo hujui? Msamehe mpenzi wangu. Hawa wamekuja kutusumbua tu. Sisi tuna shida zetu, tusikilize zenu kwa nini?
Ingia ndani tupumzike mapema.
Sawa kipenzi changu.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, Ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Kumbe mama anatukazia tumpe kodi, anataka aje kumpa Abi na atumpi pesa.
Unazo hizo pesa za kumpa mpaka unasema tumpi? Tunafanyaje kwanza?
Hapa kila mtu apambane na hali yake.
Sasa mimi siwezi kujipambania. Oya. Panju.
Mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako.
Kamwe. Wewe usiku wote huu? Si nilikwambia uje uanze kazi Jumatatu?
Ni kweli madam. Uliniambia nije kuanza kazi Jumatatu. Lakini siku hizi kazi ni adimu sana na watu wanatafuta sana kazi. Nikahofia labda nafasi yangu itachukuliwa na mtu mwingine. Nikaona nije kufanya hata siku mbili tatu kwa free ili mradi upate kuona utendaji wangu wa kazi.
House boy.
Nani huyo? Maana sio type yako kabisa eh.
Houseboy wangu.
House boy. House boy.
Wewe utalala chumba kile cha pili. Kesho asubuhi tutaongea vizuri.
Sawa madam.
House boy.
We ganduka. Oh my God. I'm so proud of you.
House boy. House boy. House boy. House boy.
Wewe tena. Si ulisema utakuja hapa kazini? Kilichokuleta hapa ni kipi?
Madam, nilikuwa nimelala kitandani kwangu kule na enjoy maisha. Ila kila nikipata usingizi naweseka sana. Nikagundua wewe na Safina nimewakosea sana. Ikabidi nitoke kule nije kukuomba radhi. Naomba unisamehe sana madamu wangu.
Kwa sasa hivi ndio umejua makosa yako eh? Wewe usiondoka kibabe hapa.
Ni kweli nimekosea, ndio maana nimerudi hapa. Na nikuahidi tu madam, leo nitalala humu ndani. Saa 11 nipo macho, nafanya usafi nyumba nzima na kupikia breakfast.
Nimeshakusamehe, ila hakuna haja ya kulala hapa. Uenda nyumbani kwako asubuhi njoo uendelee na kazi.
Asante sana madam kwa msamaha wako. Ila naomba hili usinikataze kwa kulala hapa. Itakuwa kama adhabu kwangu. Nitaamka saa 10 hapa. Nitasafisha pote humu ndani bila wasiwasi yoyote.
Haya sawa, nenda kale chumba cha mwisho kule. Lakini ndo uache ujeuri.
Nimeteleza tu madam. Na nakuhakikishia haitojirudia tena hili swala.
House boy, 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 house boy.
Wewe umeangalia hela vizuri wewe?
Ndiyo.
Sasa wewe itikie hivyo hivyo ndio maana una mtindo wa kuangalia macho juu juu wewe. Sasa ngoja mimi niende kula fela nikute. Atangulia na kuja. Wewe. Hela mimi niliweka hapa. Ina maana imeyeyuka au?
Good morning. Morning.
Panjwani. Jana usiku niliweka hapa mezani pesa ya mtoto ya shule. Alafu sasa hivi tunakuja kuiangalia pesa haipo. Unaweza kuniambia hiyo pesa nani kachukua?
Unazungumzia ile pesa ilikopo hapa? Nimechukua mimi, nimeenda kununua mkate. Madam, unajua mimi nina vidonda vya tumbo. Na hapa nilipo natumia dozi. Na vikianza kunisumbua, humu ndani hamna hata mtu mmoja atakayelala. Na kazi zote hazitofanyika.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Eh?
Mama, nachelewa kwenda shule, mwalimu atanichapa.
Sasa naomba nisikilize. Siwezi nikakuacha nyumbani kwangu hapa peke yako. Sikuamini tena Panjuani. Naomba utoke nyumbani kwangu, nitakaporudi nitakupigia simu.
Hivi pesa vidogo vidogo visitugombanishe. Niachie tu nyumba. Itakuwa sehemu salama na kuahidi madam.
Panjuani, nimekwambia toka nje. Wewe. Weka chini hapo mkate.
Ah, madam. Kumbe nao nataka mkate. Ngoja basi nikupunguzie kidogo.
Yaani utakapopunguza huo mkate na mimi mshahara wako nitaupunguza hivyo hivyo.
Sio shida zangu. Nishavuka huko. Mkate wenyewe mbaya.
House boy. House boy. House boy. House boy. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Ha? Ama kweli akili ni nywele, kila mtu ana zake. Tena yule kipara ni bora angekuwa na nywele hata kidogo, ningesema kwamba ana chembe chembe hai za ubongo wake kuwa unafanya kazi. Haya mambo gani haya? Yaani mimi nimewafungia lakini wao wanajifanya kama hapa ilikufuli hawalioni. Yaani wameweka tinted. Yaani wanashindwa hata kujiongeza. Wamekuja vizuri kule. Mama hivi na hivi nikawatimulia mbali. Labda nikajua hata asubuhi wataamka aje nyumbani, lakini wapi mmeleta mgomo eh? Sasa ngoja. Yaani mimi ni jeuri kushinda nyinyi mbwa nyinyi. Mbalifaki. Wecholo. Nitafutie mpangaji. Yaani zisipite hata siku tatu. Sio nyumba ya juu bwana. Ah, matairi yako unaniletea hapa mimi naona unanizeveza. Nyumba yangu utafika umenichangia tofali. Na ujitahidi kweli. Sasa tutaonyeshana. Tutaona kati ya nyinyi na mimi nani mwenye nyumba. Au kama baba zenu walichangia matofali au mfuko wa simenti tu tutaona. Watu mnakuja mjini mnaona maisha yamekushindani, ondokeni. Mshajijiona mna shida, mnajiblandi nini sasa?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo.
House boy, house boy, house boy, house boy, house boy, house boy.
Huyu kipara Atakuwa amelala wapi?
Houseboy, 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 houseboy,
Jana umelala hapa mlangoni nini?
Kwa shida gani nilale hapa? Sasa hivi na matajiri wana magorofa. Kwa hiyo nimeamua kulala kule kwa matajiri zangu.
Naona Mazahausi bado kaweka mgomo. Alafu nimekumbuka kopo la mikojo atukulitoa bado lipo ndani. Sasa huu mlango ukifunguliwa humu ndani kutanuka hatari.
Ilikuwa zamu yako kumwaga, alafu umedharau. Utakwenda kudai kichumba kizima hichi.
Hebu tuachane na hayo kwanza. Hapa inatakiwa tujue tufanyaje ili Mazahouse alegeze kamba. Maana mimi mwenyewe ndo nimepata kazi na sijui kama kwa kipindi hichi nitapata hela.
Umepata kazi? Wapi?
Nimepata kazi hapa hapa Dar es Salaam.
Najua kama ni hapa Dar es Salaam, ila sehemu gani?
Oh, unataka kujua sehemu? Mimi nimepata kazi Dar es Salaam pale Posta Ikulu.
Wewe ukipata kazi Ikulu, mimi napata kazi kule kwenye ubalozi wa Marekani.
Wewe unahisi kwenye zile ofisi za mabalozi zile kuna watu machizi kama wewe? Kule kuna watu wenye IQ kubwa, wenye Association Afro Shirazi Past Generation. Hapo unazungumzia mambo ya elimu hapo. Hawezi kuwa mbumbumbu kama wewe kwenye zile balozi.
Yaani kwa sababu tunakaa chumba kimoja ndio tunadharauliana, si ndio? Mimi mwenzako nimesoma. Nimesoma IT, QT na ICT.
Ah! Hiyo IT si mambo ya magari hayo. Mwanangu mnapiga wewe. Ah.
Hivyo mjinga sijui nimwache aendelee kufanya kazi hapa au nimwajiri mtu mwingine? Maana mpaka naanza kumisi Kipara sasa.
Yule dogo anakera. Tena anakera ile kuliko mama yake. Huwezi kuamini, nimemtilia mate, chumvi, maji machafu na vitu vingine kibao, alafu nikampa anywe.
Akanywa.
Ndio. Tena mbele yangu nilicheka.
Unajua Panjuani, utakuja kuipoteza kazi yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Unajua mimi ni professional wa hiyo sekta ya kulea watoto. Naelewa vizuri kulea watoto pamoja na kuwaendo. Sifa ya kwanza ukitaka bosi akupende, dili na mtoto wake. Kwa sababu kila bosi anapenda kumuona mtoto wake akiwa anafurahi. Sasa wewe unagombana na mtoto wa bosi, unahisi bosi kama anakuona hicho kitu ulichokifanya, kazi yako inakuwa mikono salama? Kazi watu wanatafuta, wanakesha, wewe umeipata, nataka kuichezea. Are you crazy? Crazy.
Mimi huwa uvumilivu sina. Hapa nishapata plan B. Naenda kupita na yule madam. Yaani niwe baba wa kambo wa yule Safina. Alafu ndo atanikoma.
Safina?
Namaanisha Zafina. Bosi wangu na mtoto wa kike anaitwa Zafina.
Oh. Kwa sababu nimestuka maana yule bosi wangu wa mwanzo alikuwa na mtoto wake anaitwa Safina.
houseboy, houseboy,
Ah. Basi wacha mimi nirudi kazini. Maana mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
houseboy, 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 Boy.
Madam, leo nataka kula nini? Chips kuku, burger, pizza, chai ya nazi.
Hivi wewe? Yaani kwa nini unaingia bila kubisha hodi?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.